Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Makusudi ya Mungu kitu ambacho kitaanza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako ya kila siku na kuishi maisha ambayo yale maisha ambayo kabla hujaokoka ulikuwa hujawahi kuyaishi. Narudia tena, jambo ambalo litakuweza kukuletea mabadiliko kwenye maisha yako, kuishi maisha ambayo kabla hujaokoka ulikuwa hujawahi kuyaishi, ni kuanza kuamini nyakati zote kwamba Yesu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Nisikilize vizuri. Kuna maisha tulianza kuyaishi kabla hatujamjua huyu Yesu. Tulikuwa kwenye dini, kila mmoja wetu tulizaliwa kwenye dhehebu, tukakulia kwenye dini. Sasa kuna maisha tuliyaishi na wazazi wetu na ndugu zetu, lakini kitu ambacho kitaanza kukufanya wewe kuwa mtu wa tofauti na kuanza kuona maisha ambayo hujawahi kuyaishi ni kuanza kuamini kwa moyo wako wote kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Si kwamba yuko pamoja na wewe unapokuwa kanisani.
Amen.
Yesu yuko pamoja na wewe kwenye mazingira yote.
Amen.
Hebu sema kuanza kuamini. Sema kuanza kuamini kwamba Yesu yuko pamoja nao.
Kwanza kuamini.
Ndio maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jambo hilo ukianza kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, Yesu yuko pamoja na mimi, maisha yako, maisha yangu, maisha ya kila mmoja wetu yataanza kubadilika kila itwapo leo.
Amen.
Utaona utofauti tofauti kabisa ulivyokuwa mtu wa dini na sasa wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba ufungue Isaya 35. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya 35. Haleluya.
Amen.
Naomba unisikilize kwa umakini na Bwana abariki moyo wako.
Amen.
Tusome kwa pamoja. Fungua Isaya 35. Amen.
Amen.
Hii inaitwa furaha. Furaha kwa watu waliokaa nyikani. Hii sura inaitwa sura ya, yani ni sura ya furaha ya watu waliokaa nyikani. Yaani watu waliokaa bila Mungu. Nyika ni kwamba wale watu ambao wamekaa bila Mungu muda mrefu. Hii ni nabii Isaya anatabiri watu waliokaa kwenye ukame, hawana Mungu.
Amen.
Anasema nyakati zinakuja, watu ambao wamekaa kwenye ukame, wamekaa kwenye maisha ambayo hayana Mungu wa kweli. Ziko nyakati zitakuja, watu waliokaa kwenye ukame, maisha yao yatabadilika. Na maisha hayo yanabadilika kwa wakati gani? Wakati wanapokutana na Yesu. Amen.
Amen.
Ambaye Yesu anaitwa chemichemi ya maji ya uzima.
Amen.
Haya sio maandiko nakupa kama maandiko. Nataka kuelezea ambayo hali ambayo Mungu amefanya kwenye maisha ya kila mmoja wetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu amefanya vitu vikifunuliwa kwako, moyo wako utaanza kumshangilia Bwana. Amina. Maandiko yamezungumza kwa namna nyingi sana. Kwenye Waefeso 5 mstari wa 8 anasema hapo zamani tulikuwa giza, lakini Mungu kwa rehema zake akatufanya kuwa nuru yake ya ajabu.
Amen.
Sasa leo nataka leo sikufundishe hiki, lakini nataka nikuonyeshe Mungu ambavyo ameweka. Tulikuwa ni ukame, tulikuwa ni jangwa, lakini Mungu alitubadilisha. Lakini ukianza kujiona kama Mungu alivyokufanya, ndivyo mambo yanaanza kutendeka. Haleluya, haleluya. Tusome kwa pamoja kama una Biblia, Isaya 35. Haleluya.
Amen.
Isaya ni nabii wa ajabu ambaye alitabiri juu ya Kristo atakavyozaliwa, atakavyoteswa, matokeo ya mateso yake, matunda yatakayozaliwa kwa sababu ya mateso yake, na mambo ambayo Roho Mtakatifu atakavyokuwa juu yake, watu watakavyokuwa wanafunguliwa, watu watakavyokuwa wanaponywa, watu watakavyokuwa wanaingizwa kwenye furaha ya umilele. Ni nabii ambaye ametabiri juu ya Yesu kwa namna ya ajabu sana. Amina. Sasa angalia Isaya 35. Anasema, tusome kwa pamoja, moja, mbili, tatu, twende. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Sikia sentensi hiyo ya kwanza. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Sio panafurahi. Hapa alikuwa anazungumzia wakati unaokuja, Bwana atakapokuja.
Amen.
Mahali ambapo palikuwa na ukiwa, mahali ambapo palikuwa nyika, anasema mahali hapo pataanza kupata furaha. Amen. Anaendelea, tuendelee. Jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Mstari wa pili, litachanua maua mengi na kufurahi, naam kwa shangwe na kuimba. Litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Jangwa litaanza kuchanua.
Amen.
Mahali palipokuwa penye ukame pataanza kutoa chemichemi. Haya ni maisha ambayo baada ya mtu kuingia ndani ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu sasa anasema watauona utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana nani? Yesu.
Yes.
Utukufu wa Mungu wetu. Ndio maana Yesu anasema utukufu ulionipa Baba nimewapa wao. Yesu alituletea utukufu. Biblia inasema naye neno Mwanzo Yohana 1 mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana wa pekee wa Mungu ambaye atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, tusome kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, twende. Jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakuwa na ibada kama hii siku ya Ijumaa, ili kila mmoja aliyelegea akatiwe nguvu.
Yes. Yes. Amina Baba.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Ijumaa usikose, yaani usiwe na sababu.
Jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu. Yaani Mungu anasema jitie nguvu. Nikisema nena neno, nena.
Yes.
Amen.
Amina.
Anasema jitie nguvu. Unajitiaje nguvu? Hata nyimbo tunazoziimba, ukisikia mimi ni mshindi kwa jina la Yesu, hakuna kushindwa kwa jina, anasema jitie nguvu.
Oh. Ndiyo Baba.
Hapa huji kuimbiwa, unakuja kuimba.
Amen.
Amen.
Amina Baba.
Amen.
Amen.
Tukisema omba, unaomba.
Ndiyo Baba.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amefufuka kifoni Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye. Kila ulimi, hata ugonjwa una ulimi. Amen.
Amen.
Unaposema kila ulimi, tunapoimba kila mlima lazima ushuke, lazima uimbe useme mlima ambao umeinuka kwenye maisha yangu lazima ushuke leo. Amen.
Amen.
Hizo ni nyimbo za kinabii ambazo unatakiwa uimbe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 3. Mstari wa 3 twende. Asema 1 2 3 twende. Jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Amen. 4. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Hivi unaelewa haya maandiko?
Amen.
Unaelewa haya maandiko?
Amen.
Soma tena mstari wa 4. 1 2 3. Waambieni waliao na moyo wa hofu. Ndio maana tunapita na tarumbeta, tunapita na spika, tunapita na huku na huku. Njooni watu wenye moyo wa hofu. Sio tunajitakia. Amen.
Amen.
Tumeagizwa na Bwana. Wangapi wenye moyo wa hofu hapa?
Oh, hallelujah.
Eh?
Hallelujah.
Kama una moyo wa hofu, punga mkono. Usione aibu. Leo hofu yako itakimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema mstari wa 4 anasema, waambie walio na moyo wa hofu, jipe moyo. Hebu jipe moyo.
Amen.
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 Msiogope.
Amen.
Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi.
Amen.
Mungu anakuja na hasira
Amen.
kwa kile kilicho, anakuja na hasira ya nini? Kwa kile kilichokuletea hofu anakuja kukimaliza. Amen.
Amen.
Na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Mungu anakuja kutuokoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu Biblia zao hawajawahi kuwa na maandiko haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 5, tusome kwa pamoja. Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Hapa ni Yesu mtenda miujiza.
Amen.
Haleluya. Kama umepatwa hofu kwa Hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana mwenyewe anafanya kazi,
Yeye mwenyewe.
anasema waambie, kama kuna mtu kipofu ndicho kimemletea shida, nitakimaliza leo. Mwambie kama kuna kiziwi yuko katikati, Bwana amenituma, mwambie leo atafunguliwa. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni kazi ya Bwana.
Ndiyo Baba.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6, 1, 2, 3, twende. Ndipo mtu aliye kilema hatarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Leo Bwana, kama umekuja kilema, utakwenda ukiwa mzima. Umeingia ukiwa bubu, Bwana amesema na neno lako halitamrudia, utaondoka unanena leo, unazungumza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Nyika lazima itoe maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu anasema,
Ndiyo Baba.
na ulimi wake aliye bubu utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Umekaa mwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Nyika lazima itoe maji. Ukiingia kwa Yesu usianze kusema nyumbani kwetu tulizaliwa hivi. Ukiingia kwa Yesu umezaliwa na Mungu. Sawi mambo ya kale.
Yes.
Unajua tunapozungumza kuwa kiumbe kipya, hauwezi ukafanyika kuwa kiumbe kipya kama mawazo yako hayawi mapya.
Amina Baba.
Lazima mawazo yafanyike, uwaze kwa upya, ndipo utakapoona mambo mapya.
Kweli Baba.
Ujiwazie mwenyewe, Bwana amenifanya kuwa chemichemi, Bwana amenifanya kuwa bubujiko.
Ndiyo. Ndiyo Baba.
Kuwa kiumbe kipya ni kuwaza mambo Bwana aliyoyafanya mapya, hayajawahi kuwa kwenye maisha yako.
Ndiyo Baba.
Ndio maana anasema msitafakari mambo ya kale, tazama nafanya jambo jipya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nilikuwa nimekaa hapa majira ya saa 9, nikawa namwangalia kijana mmoja, kama sio Mwingereza ni Marekani, akamshangilia Mungu, akasema sina mwingine wa kumtukuza. Sasa nikawa naangalia kijana huyu wa Kimarekani au ni Mwingereza, anasema, lakini alikuwa kama sio Marekani Mwingereza, machozi yanamtoka. Akaanza kutoa ushuhuda, akasema nilipoenda hospitalini wakanipima moyo, wakakuta mapigo yangu ya moyo yametoka 100% yanapiga 18%. Kulikuwa kuna tumaini la kuishi. Akasema nikamwangalia Bwana, moyo wangu ukamwangalia Bwana, Check up. Anaimba, ametunga wimbo, kijana mzuri, machozi anamlenga, anasema when I went to the check up again, when I went to the check up again, when they made some diagnosis, walipoangalia tena, wakaangalia moyo, wakakuta mapigo ya moyo yako 41%. Nikasema yes Lord, ndio Bwana. Nikaanza kumtafakari Yesu, nikasema Yesu, huna kabila, hauna utaifa, hauna jamaa, hauna lugha. Kwa kila mtu akuangaliaye kwa jicho lako unamtazama na kuleta msaada. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Yohana 11, no, Mathayo 11 ule mstari wa 11, Yohana akatuma watu akasema, mimi niko kwenye shida, lakini naona Yesu labda sio mwenyewe ninayemwamini. Akatuma watu, nendeni mkaulize, hivi ndiye au tumngojee mwingine?
Amen.
Yesu akajibu akamwambia Yohana, akawaambia wanafunzi, nendeni mkamwambie Yohana,
Yes. Yes.
vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Akamalizia, ana heri mtu asiyechukizwa na amebarikiwa mtu asiyechukizwa na Yesu.
Ndiyo Baba.
Haleluya! Kwa nini jibu lilikuwa hivyo kwa Yohana Mbatizaji?
Ndiyo Baba.
Kwa sababu Yesu yalikuwa yametabiriwa kwenye Isaya 35, Masihi atakapokuja atawafanya walio viwete warukeruke kama ndama, atawafanya vipofu wapate kuona, atawafungua waliokuwa viziwi watasikia, mabubu wataweza kusema, wafu watafufuliwa. Haleluya! Hiyo ndio kazi ya Masia. Na yeye Masia wake
Ndiyo Baba.
kazi yake ni ile ile.
Ndiyo Baba.
Waebrania 13 mstari wa 8 imesema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ndio maana tunaimba nimempata asiyebadilika,
Hallelujah.
nimempata asiyebadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Yes.
Jioni ya leo nzuri ya leo,
Ndiyo Baba.
haleluya.
Amen.
Nataka umwangalie Yesu aliye hai.
Amen.
Nataka umwangalie Yesu ambaye yuko katikati yetu.
Amen.
Nataka umwamini yeye.
Yes, yes.
Nataka unisikilize vizuri.
Ndiyo Baba.
Unajua ukishaokoka na kufanyika kuwa mtoto wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Yesu alisema, alikuwa na maana gani aliposema uponyaji ni chakula cha watoto? Mwanangu Precious anapotoka shule, yeye yuko darasa la tatu anaingia la nne.
Yes.
Anapotoka shule, yeye anajua kama ni jikoni au ni kama ni kwenye friji, anajua achukue hatua aende kutafuta chakula mwenyewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sasa wewe kama umeshaokoka, Mungu anachotaka kwako Tendo moja unatakiwa ulifanye. Yeye amesema walipo watu wawili watatu wamekusanyika, nami nipo papo hapo katikati yao.
Amen.
Nikwambie siri,
Ndiyo Baba.
nyoosha mkono wako wa imani, chukua unachotamani kwake.
Yes. Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amina Baba.
Nyoosha mkono wako wa imani kama yule mwanamke aliyekuwa na tatizo la damu. Alisema nikigusa upindo wa Bwana Yesu, Yesu yuko hapa.
Ndiyo Baba.
Chukua chochote unachotamani kukichukua. Wewe ni mtoto wake.
Ndiyo Baba.
Anasema mtoto hawezi kuomba mkate akapewa jiwe. Hawezi kuomba samaki akapewa nyoka. Lolote lile chukua, au kama kuna mzigo weke juu yake.
Ndiyo Baba.
Kama ni jambo unachukua, mwambie Bwana, naomba hii. Na kama Yesu hajaingia nyumbani yako, ndio muujiza kuliko miujiza yote.
Ndiyo Baba.
Mwambie Yesu, unayenipenda mno, nakukaribisha ndani yako.
Amen.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Atakuwa pamoja na wewe kila mahali uendapo. Nilikuwa nasoma neno hili nikasema hivi, Yesu, hivi unamaanisha? Ngoja nilisome. Ngoja nilisome. Isaya, alafu tuanze kuomba. Isaya. Isaya. Tuko pamoja?
Amen.
Isaya 43 mstari wa 2. Haya maneno ya amini. Haya maneno ya amini. Isaya 43 mstari wa 2. Yesu ni wa kupendwa tu. Mwambie jirani yako Yesu ni wa kupendwa tu.
Yesu nakupenda.
Maana anayeyafanya lazima umpende.
Nakupenda.
Bwana asifiwe sana. Isaya 43. Mungu Yesu anasema upitapo, sikiliza maneno ya Yesu. Haya ni maneno ya Yesu. Isaya anatabiri wakati wa Yesu atakapokuwa kwenye maisha yetu. Unanielewa? Anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Unaliona hiyo?
Amen.
Huu mstari mimi umenigusa nikasema, hivi Yesu, mbona unanipa hali ya kujiona humu duniani? Ni nini ambacho kitanishinda? Sio mimi, lakini kwa sababu nakaza macho kwake yeye aliye pamoja na mimi. Anasema hivi, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Amen.
Mito haitanigarikisha, haitakugharikisha.
Amen.
Uendapo katika moto hutateketea,
Amen.
wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna maandiko lazima macho yaone,
Amina Baba.
na hayo yanatupa ujasiri wa kukaa duniani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu amesema nipitapo kwenye moto hautaniunguza, nitawezaje kuogopa upepo? Kuna maandiko lazima yapenye kwenye roho Kuwa nanga. Haleluya! Unaweza ukaiambia hali yoyote unayoiona, Bwana amesema. Unajua kuna maneno ya wanadamu, haya si maneno ya wanadamu. Ninapopita kwenye miali ya moto haitaniunguza, katikati ya mafuriko sitagharikishwa, maana Bwana yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Moyo wako uko wapi? Kuna kitu chochote unakiogopa? Kuna hofu yoyote? Tambua Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Na kila utakapoamka, yawe ni majira ya saa 8, kumbuka neno hili. Kumbuka neno hili. Mambo mengine unaweza ukayasahau, lakini hili usisahau. Isaya 43 mstari wa 2.
Amen.
Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Kwenye mazi, sio hisia za mwili unavyojisikia. Amen.
Amen.
Sio hali unayojisikia. Sio mnuso fulani kwamba hapa nasikia kama harufu ya pilau. Yesu hasikii kama harufu ya pilau au harufu fulani ya kuku wa kukaangwa. Sema hapa inasikia harufu nzuri, Yesu yupo. Sizungumzia hiyo.
Amen.
Mazingira yanaonekana kabisa hakuna harufu ya pilau ya wala ya kuku, lakini Yesu yupo. Unaweza kabisa unasikia unanusa, unasikia harufu ya nyoka aliyetoa ngozi yake, unasema Yesu yuko hapa hapa.
Ndiyo Baba.
Kwenye harufu hii ambapo nyoka ametoa gamba, Yesu yupo hapa hapa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hiki ndicho kilichowasababisha Paulo na Sila. Amen.
Amen.
Hicho ndicho kilichosababisha Paulo na Sila usiku wa manane, wakati wanavuja damu, wakaamka usiku, Matendo ya Mitume 16, wakaanza kuomba na kumwadhimisha Mungu wao.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiku wa manane. Inapozungumzia usiku wa manane, haizungumzii usiku wa manane kama usiku wa manane. Inawezekana hata saa 7 za mchana ukawa usiku wa manane.
Ndiyo Baba.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana hata saa 12 za asubuhi ukawa ni usiku wa manane. Inawezekana hata saa 6 za mchana ukawa ni usiku wa manane,
Amen.
kulingana na hali ambayo mtu unaipitia. Lakini jambo moja utakaloweza kushinda, ukasema Isaya, imenenwa Isaya 43 mstari wa 2, nipitapo kwenye maji mengi Bwana yuko pamoja nami, nipitapo kwenye miali ya moto Bwana yuko pamoja nami. Ninajua, ninaelewa mahali hapa nilipo Bwana yuko pamoja nami. Shetani, nataka nikueleze usikie, Bwana yuko pamoja nami kwenye hali hii niliyonayo. Bwana yuko pamoja. Bwana akiwa upande wangu, ni nini kitakachoniweza?
Amina.
Lazima uwe jasiri kwenye mazingira yote, maana Bwana amesema sitakuacha wala sitakupungukia.
Amina Baba.
Amesema kwenye Waebrania 13 mstari wa 6, sitakuacha wala sitakupungukia. Bwana akiwa upande wetu, ni nani kitakachokuwa juu yetu? Kila wakati, kila saa, kila majira, kila eneo.
Amen.
Haleluya, haleluya! Tunapoelekea kumaliza mwaka leo, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2023, nataka Mungu akutie neema. Haleluya! Nataka uyaone mambo yatabadilika kwa sababu umebadilika. Mtazamo wako wa kuona jambo lazima uanze kubadilika, na ulimi wako uanze kubadilika.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen.
Mungu ni Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu ni Mungu aliye hai.
Amen.
Mungu ni Mungu aliye hai.
Amen.
Kama wana wa Israeli walimuona Mungu miaka 40 nyikani, Mungu anafanya. Mungu ataonekana zaidi yako miaka 40 iliyoko mbele yako. Ataonekana na atadhihirika. Ataonekana sio siku moja, sio mwaka mmoja, sio miaka miwili, miaka yako 40 iliyoko mbele yako, Mungu atakuwa ni Mungu wako atakayeonekana majira yote na nyakati zote. Kwa jina la Yesu. Hatumwamini Mungu kwa ajili ya siku moja.
Kweli Baba.
Tunamwamini Mungu kwa ajili yetu na watoto wetu na wajukuu zetu na vitukuu vyetu na vilembwe na vizazi vinavyokuja mpaka Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Maana ukiweka imani yako usiweke legelege, unamwambia ninakuamini Mungu kwa vizazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba simama kwa miguu yako.